E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokuambia, tuko bado hapa na Diamond Platnumz, Jux, Ommy Dimpoz, DJ RJ, the DJ, Onesimo, wako huko London, United Kingdom, ambako bwana hapa wako mtaani na hapa tu WCB Wasafi wameposti hii alafu na kuandika kwamba London streets, it's going down tomorrow, Friday tarehe 13 June ambao ni leo, pale Royal Albert Hall. Unaona bwana, so ndo hivyo. Alafu hapa comment za watu ni nyingi ambapo kila mmoja ameongea lake. Huyu akaja akasema kwamba majamaa huko walivyo vaa wanaona kama wa mkoani vile. So huyu hapa anasema jinsi ambavyo hiki kikosi kilivyovaa, watu wanaona hawa watu ni kama wa mkoani tu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kwa sauti, wewe bwege kweli kweli, umenichekesha sana na kwamba na sijala election wewe, sio maana gani huyu? Kwa sababu kwamba huyo Ommy Dimpoz hivi ni nani pale Wasafi jamani? Maana naona kila siku yupo na kina Diamond. Yakasa kwamba GSM kamtimua kwa sivyo yuko huko. BFF wa tajiri huyo. Huyo akasema kwamba Dudu Baya alishamuelezeaga mbona. Kwa sababu kwamba marafiki ndo vizuri kukuwa na marafiki wa maana, sio marafiki wa njaa tu. Huyo akasema kwamba kiunganishi huyo au kielezi. Huyo akaja akasema kwamba alisemaga kwamba alikuwepo mbona toka zamani. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanaume ujue, imagine mtu anakuongelea hivyo utajisikiaje? Please mtoe JUX kwenye huo ujinga wako, okay? Huyu akaja akasema kwamba kwani huko hawawajui jamani, mbona hawawashobokei? Huyu akaja akasema pia kwamba be nice. Kwa sababu kwamba nadhani huko wanazurura hovyo kama Kariakoo. Huyu akasema pia kwamba we umemuona nani hapo? Nimecheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba hivi ndivyo madogo wa Karagwe na Kasulu huingia Dar es Salaam. Mnaonekana washamba kichizi yani. Huyu akasema kwamba kabisa. Huyu akasema kwamba Batuai Karagwe na Kasulu. Kwa sababu kwamba kwa nini Kasulu lakini da nasemaje? Anasema mbona Karagwe au Murushaka. Huyu akasema kwamba Ommy yeye bado msalaba wake huko kwa Sonara. Huyu akaja akasema da, nimecheka kweli kweli, huna macho wewe, wake anakuwa nao kiunoni, fuatilia. Huyu akaja akasema kwamba jamaa wa London wanaona kawa mikoani tu kutoka Kigoma. Kwa sababu kwamba yani kiki ukijua bwana hata haishtui tena. So watu wanasema kwamba kwa vile Mange Kimambi kashawaambia mchongo wote, wanasema hata hawashtuki tena. Kwa sababu kwamba kama ilivyo mitano tena. Kwa sababu kwamba jamaa kaenda kuunda kwamba jamaa kaenda kuunda do, wewe unasema kiki. Ama kweli wa Tanzania wakoje na kwamba wako aje sekta kufikiria. Huyu akasema pia kwamba yani badala wafurahi Diamond Platnumz anawawakilisha, lakini wako hapa kumponda. Huyu akasema kwamba sio mara ya kwanza, lakini anasema it's not first time mnamponda. Anasema kashawazoea, Mungu naye akisema atakubariki hata wafanyeje waja kukushusha, bado utaendelea kuinuliwa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, Romy Jons the humble guy. We love you so much brother. You are very humble and simple. Huyu akasema kwamba why can't you be normal? Anasema you look like junkies. Huyu akasema pia kwamba hawa ndio walioliongezea deni la taifa. Huyu akasema kwamba ila wasemaji wa Bongo bwana kwamba ila wasanii wa Bongo bwana hawajui kabisa kuvaa. Huyu akaja akasema kwamba ndio ukawavalisha sasa wewe unayejua kuvaa ndugu yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba hawajui kuvaa bwana, mapigo gani hayo ya kishamba shamba kama wametoka Usukumani. Huyu akasema kwamba mnapita mitaa ya London na hakuna anayewajua du. Huyu akaja akasema kwamba wako kibamba ya London yao. Kwa sababu kwamba hapo wanaonekana kivutio Kama Wamasai London. Yakasema kwamba kwa hiyo hawa ndio vijana wa mfano wa kuigwa, kwa sababu kwamba hakuna anayewajua huko, kwa sababu kwamba hii movie bwana inaendelea sasa. Hapa Mama Dangote na familia nzima ya Diamond Platnumz inakuja London after some time. Inakuwa kama surprise Zuchu eti naye atakuja huko. Anasema huku Priscilla yuko pembeni. So ndo hivyo.
Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, JUX, mke wa JUX. Hii trip ninavyokuambia, anaenda JUX, anaenda mke wa JUX, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM amejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama, yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise.